Nikukaribishe tena mtazamaji wa Big Talent TZ katika channel yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya application, website, YouTube, maelekezo ya kuedit pamoja na maelekezo yanayohusu new technologies kila wakati. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikupitishe kufahamu mambo gani ambayo ukiyafanya katika mtandao wako wa YouTube pindi unapopakia video zako yanaweza yakasababisha video yako kuwa banned, yani kufungiwa na ikiwezekana ikafutwa kabisa katika mtandao wa YouTube. Mambo haya ambayo nitakufundisha kwa siku ya leo yanajumuisha kwenye kila aina ya kitu ambacho kitakuwa kimehusika katika hiyo video yako, nikimaanisha kwenye title ya video, kwenye thumbnail ya video, description pamoja na vitu vingine ambavyo utakuwa unavipakia katika hiyo video. Bila kupoteza time, nikupeleke sasa kwenye kufahamu maneno gani au kitu gani ambacho ukikifanya katika video zako ambazo unaziupload katika YouTube inaweza ikapelekea video yako kufungiwa. Cha kwanza kabisa, epuka sana neno download. Neno download likiwa katika miongoni mwa maneno ambayo yapo katika title, yakiungana na maneno ambayo yanazuiliwa katika mtandao huo wa YouTube, basi automatically hiyo video yako inaweza ikawa banned. Likiungana na neno music, video, games, movies, ni bora neno download ulitumie katika kurekodi hiyo video yako na kuiupload kwa njia ya voice over, lakini usiliandike katika title. Na kama utaliandika katika title, basi hakikisha kwenye baadhi ya alfabeti zake unazibadilisha. Mfano katika O weka 0, katika L weka I, na maneno mengine mengi ambayo yanaashiria kuzuiwa katika mtandao wa video unaweza ukafanya hivyo hivyo pindi utakapokuwa unaandika katika title. Mfano wa maneno mengine kama yanayoashiria kuinsult, yale ambayo yapo age restriction, nikimaanisha ya umri chini ya miaka 18, na maneno mengine ambayo yanahusu matatizo, ajali na vitu vingine tofauti tofauti. Yabadilishe kwa njia ya kuyaongezea au ya kuyapunguzia au hata kubadilisha baadhi ya alfabeti zake. Mfano katika channel yako unafanya content za kuelekeza jinsi ya kudownload magame au movies. Jitahidi kutumia zaidi pakua instead of download. Na kwenye movie unaweza kutumia hata mapicha. Wakati mwingine unaweza kujikuta unaelekeza kudownload watu magame, lakini age ukaweka is not made for kids, alafu hiyo video ni kwa ajili ya games, so watakuwa wapo confused na watajua kabisa wewe utakuwa kuna kitu unakiplan kukifanya, kwa sababu video inahusu magame, lakini mwisho wa siku umekataa watoto wasiwe wanaangalia hiyo video. Kwa hiyo utakuwa umeconfuse na wanaweza wakaiondoa hiyo video yako. Kitu kingine ni juu ya kuelekeza faragha ya mtu mwingine, na hiyo pia YouTube huwa haipendi. Mfano wa faragha hiyo, labda kuelekeza kusikiliza mazungumzo ya mtu mwingine kupitia simu, na hiyo kitu ambacho watu hawakitaki. So jichunge kwenye upande wa kuandika katika title ya hiyo video yako mambo kama hayo. Pia kuelekeza kutengeneza vifaa ambavyo mwananchi wa kawaida haruhusiwi kuvitumia, hiyo pia hairuhusiwi. Usiandike katika title ya video yako. Unyanyasaji wa kijinsia, ikiwemo pia masuala ya ubakaji, usiandike katika title ya video yako, ikijumuisha pia hata kuweka picha ambazo zinaashiria mlengo wa aina hiyo katika thumbnail ya hiyo video. Video pia ambayo inaonyesha moja kwa moja tukio la hatari pia usiweke katika hiyo channel yako, inaweza ikaondoa uhalali wa hiyo video kuendelea kuwepo katika mtandao wako wa YouTube. Na pale ambapo unawaelekeza watu websites ambazo haziko public, mfano wa website hizo ni zile ambazo zinaweka videos za wakubwa na zile ambazo zinaweka movies. Kwa hiyo hizo zote unaweza ukahatarisha video yako hiyo kufutwa katika mtandao wa YouTube. Yes, kwa hiyo kuwa makini sana mtazamaji wa Big Talent TZ pindi unapoandika title yako pamoja na kuweka thumbnail au kuweka hiyo video ambayo inauashiria wa vitu ambavyo vinaweza vikakiuka maadili ya YouTube. Baadhi ya vitu hapa nimekuelekeza by my experience. Yes, tukutane baadaye katika video za hapa zinazotoka Big Talent TZ kuendelea kujifunza zaidi. Nikuage kwa sasa, naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Endelea kuenjoy.